Kwanza naomba niwape salamu kutoka kwa mkurugenzi mkuu wa LATRA CPA Habibu Suluo. Huyu ameteuliwa kuanzia mwezi wa 7 mwaka huu. Aliposikia tu kwamba hapa kuna wataalamu wa halmashauri kutoka mikoa mbalimbali au kutoka mikoa yote, akatuagiza akasema, hakikisheni mnafika na muwafikishie salamu zangu. Yeye anasema hivi, hii fursa amejitahidi kuwafikishia hapa kupitia sisi muweze kuifahamu. Kwa upande wa pikipiki za magurudumu mawili na pikipiki za magurudumu matatu, yani bodaboda na bajaji, tumeingia makubaliano na halmashauri zetu ili halmashauri kwa niaba ya LATRA zinafanya hiyo shughuli ya kukata hizo leseni au kutoa hizo leseni. Fursa ni kitu ambacho huenda kipo ndani ya mawanda yako, ndani ya maeneo yako ambayo ya kuweza kukipata, lakini kwa bahati mbaya hauna wazo la kukifikia au kuitumia ile rasilimali ambayo inakuzunguka. Sasa nataka niongee kwa mifano. Kwa mwaka huu tu wa fedha tangu uanze mwezi Julai, Agosti na Septemba, ndio kota ya kwanza hiyo. Nimeandaa summary fupi sana hapa ya mapato ya baadhi ya halmashauri ambazo ni mifano bora, mapato yaliyoingia, kipato walichokipata, na mifano michache pia nayo ya halmashauri ambazo zimeingiza sifuri, hazijaingiza hata shilingi 100. Unajifunza nini? Kwamba hapa haijagunduliwa tu kwamba hii ni fursa. Na nikisema hivi simaanishi kwamba sisi LATRA hatujatoa leseni hata moja. Baadhi ya watoa huduma hawa sasa wakikosa nafasi kule halmashauri wanalazimika kuja ofisi za LATRA, wengine wanatoka wilayani wanakuja mkoani kukata hizi leseni. Si kama tunaelewana jamani? Kwa mtu unamlazimu apande basi aende mkoani kukata leseni, wewe hela umeiacha, anaingia gharama kubwa sana.
Tumekuwa na memorandum of understanding kati yetu sisi LATRA pamoja na ofisi za serikali za mitaa, yani Local Government Authority, ya kudhibiti pikipiki za magurudumu mawili na magurudumu matatu. Tukaona kutumia fursa hii ili kuweza kutoa msisitizo kwa kuwa ni eneo kubwa sana katika makusanyo ya mapato, lakini kwa bahati mbaya kwa ofisi nyingi hizi za serikali za mitaa wengine wamekuwa hawajaiona fursa hiyo. Labda inawezekana hakuna uelewa huo wa kutosha kuhusiana na hii hati ya makubaliano. Kwa hiyo tunapopata fursa ya vikao kama hivi, tunapenda kutoa hiyo elimu mnapoenda kwenye maofisi yenu kuweza kufuatilia hilo swala. Kwa sasa mafocal person ni maafisa biashara, lakini kwenye halmashauri nyingine nadhani kunakuwa na utaratibu tofauti, ila halmashauri nyingi ni maafisa biashara. Kazi ni kukusanya mapato yanayotokana na leseni za pikipiki za magurudumu mawili na matatu. Mapato yanayopatikana hapo tunagawana 50% kwa LATRA, 48% kwa hiyo ofisi ya serikali za mitaa husika, yani hizo LGA. Na katika hizo inabaki 2% ambaye anapewa yule focal person, hairudi tena kwa LATRA. Kumekuwa na wengi wenu labda watakuwa bado wana ile changamoto kwamba malipo labda yanachelewa kutoka kwa LATRA, kwa sababu utaratibu wa zamani ulikuwa kwamba mapato yanakusanywa kwa pamoja alafu tunagawa 50 kwa 50. Lakini sasa hivi kutokana na malipo haya GEPG, moja kwa moja kila unavokatisha leseni asilimia halmashauri inaingia na asilimia ya LATRA inaenda. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba tuone hii fursa ya kupata mapato. Naelewa kuna baadhi ya halmashauri ambazo mpaka sasa bado wanayo ile mikataba ya Sumatra, na watoa hofu kwamba bado inatumika kwa sababu sheria inaturuhusu kufanya hivyo mpaka tutakapo revoke.
Kupitia semina hii tunaomba watu wa LATRA waendelee kutoa elimu kwa nchi nzima, kwa sababu tumeona kupitia mikataba ambayo halmashauri imeingia na LATRA, watu wengi hawana ufahamu na uelewa mpana kuhusu makusanyo yanayotokana na vyombo vya moto ambavyo viko chini ya LATRA. Lakini vitu vingine tumejifunza mambo mbalimbali kutokana na wataalamu waliotoa mada kutoka upande wa LATRA kuhusu sheria na kanuni za kusimamia makusanyo hayo. Lakini pia wametuelekeza na kutusisitizia kuwa makusanyo hayo ni sehemu ya halmashauri, kwamba tunapokusanya kuna 50% upande wa LATRA Asilimia 48 upande wa halmashauri na asilimia 2 upande wa focal person. Kwa hiyo tunajivunia sana semina hii kwa sisi ambao tumeshiriki.
Kuja kwetu katika semina hii moja kwa moja imekuwa chachu katika halmashauri yetu, kwa maana tumegundua kuna baadhi ya tozo tulizokuwa aidha tukidhani ya kwamba sio halali kwetu sisi kuzikusanya, lakini kufika kwetu hapa moja kwa moja tumekutana na watu wa LATRA na wao moja kwa moja wameweza kutupatia msaada ya kwamba tozo zile zilizokuwa ya kwamba wao waweze kufika katika halmashauri yetu na kuzikusanya, wameweza kutupatia jukumu lile, alafu kisha kile tutakachokikusanya tunakigawana. Lakini pia sio hivyo tu, kufika kwetu hapa pia imeleta chachu kwa sababu kuna baadhi ya vitu vingi tumeweza kuvipata. Tumeweza kupata sheria mbalimbali, miongozo ya LATRA na pia na baadhi ya vitu ambavyo tumeweza kupata kama vile vitu vya nyongeza vya kuweza kutusaidia sisi kule tunakokwenda ili kuweza kukusanya kodi zetu pasipokuwa na bugdha.
Nimekuja kwenye semina hapa Dodoma, lakini tunashukuru tumekutana na wenzetu wa LATRA, na katika mafunzo haya wenzetu wametupa fursa ya kukusanya ushuru wa kusajili bodaboda na pikipiki. Kwa mafunzo haya nimepata sehemu la kwenda kushauri management yangu ya manispaa ya Temeke na kuhusu hiki chanzo kipya cha mapato. Hiki chanzo cha mapato tukikitumia vizuri itatusaidia kuongeza mapato katika halmashauri yetu. Pia tutaweza kutekeleza miradi yetu ya maendeleo.